Naam.
Mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko poa?
Uko poa.
Za tangu ulipokuja Dar es Salaam kwa mguu?
Kigoma tuko fresh kabisa.
Ulirudi na mguu tena au na ndege?
Nilirudi na ndege.
Na ndege. Nani alikukatia tiketi ya ndege?
Alikuwa GSM.
GSM. Au ndio ile mkwala uliowapiga kwa wakati usipopewa tiketi ya ndege kwa Simba Yanga atafungwa?
Mimi ndio kila kitu. Nimebranch Yanga, natakiwa heshima yangu ibakie pale pale. Wasinidharau. Mimi na mambo makubwa sana ambayo Yanga taifanyia.
Kwa nini ulijiamini kuwa usipokatiwa tiketi ya ndege kuwa Yanga itafungwa?
Kwa sababu Yanga walijua kwenye vyombo vya habari kwamba endapo ile dabi ya Yanga ile ilivyoenda tarehe 8 mwezi wa 5 ikaahirishwa, wakasema masta wetu Mansuri kama radha wetu ambaye ali branch Yanga Kigoma Dar es Salaam, basi endapo itakaporudiwa tena tarehe 3 mwezi wa 7 basi tutapata tiketi ya ndege kurudi Dar. Nikaona siku zinaenda, tarehe 28 sijasikia uongozi unaambia chochote, na mimi nikasema jamani, mimi ndio na dawa ya kuiua Simba. Kinacha mimi msiombe mtu mwingine.
Dawa gani ambayo wewe unayo?
Mpaka sasa hivi mimi niko vizuri sana, mnyama hawezi akatoka.
Kivipi? Yani dawa gani hiyo unayo wewe?
Yaani dawa nayo mimi ni kumwomba tu Mungu kwamba Yanga mimi nime branch Kigoma Dar es Salaam, nimetumia nguvu zangu nyingi, nimeacha muda wangu, jasho, milima mpaka hatimaye najikwaa kwa ajili ya Yanga. Mungu lazima nisikie mimi.
Kwa hiyo Yanga kuifunga Simba ile goli moja wewe. Lakini Mzee Mpili yeye ndo anasema alimaliza kila kitu.
Mzee. Mimi ni branch Kigoma Dar es Salaam kwa miguu, sio mchezo. Kwanza nawakaribisha Yanga Simba kucheza dabi uwanja wa Tanganyika Kigoma. Kwa hiyo mimi naambia mashabiki wa Yanga pamoja na uongozi wote kwamba Simba hawezi akatoka nikiwa mimi nyumbani Kigoma. Simba hana uwezo wa kuvuka maji Tanganyika. Hana uwezo wa kuvuka ziwa Tanganyika kwa maji, hakuna, atakufa tu. Iwe iweje, hawezi akapona. Hakuna heshima.
Tutachemsha supu ya Simba.
Maneno yake dharau ya hiyo jamaa ni hii Manara kwamba Yanga ni ya kogota ogota. Yanga timu Simba Afrika mpaka dunia Yanga unaijua.
Tutachemsha supu ya Simba,
Wana Yanga uongozi kila kitu kwamba Simba hawezi akatoka tarehe 25 mwezi wa 7 lazima afe, kaja nyumbani Kigoma. Ndio kila kitu.
Hapo Simba anaishi porini.